Msimu ukianza. Unaweza kufluku ukashinda mechi moja, mechi mbili, hata mechi 10, lakini uhalisia utakuja kukushambulia, na muda ambako uhalisia ukikushambulia ndio ukweli unatengana pale pale, ndio maji na mafuta yanapokwenda tofauti. Sasa sisi Yanga hatutaki kufika huko, ndio maana tumewaita leo tuzindue hii kampeni yetu ya tofali la ubingwa. Kila mwana Yanga, kila mwana Yanga, ieleweke vizuri, kila mwana Yanga ambaye yeye kwenye moyo wake pasina kulazimishwa na mtu yoyote, Yanga imekaa kwenye moyo wake. Yanga hii ikifungwa anajisikia simanzi, anajisikia vibaya. Yanga hii ikishinda anajisikia raha na furaha. Ndiyo mwana Yanga ninayezungumza naye hapa. Nazungumza na mwana Yanga ambaye huhitaji kelele nyingi, huhitaji purukushani nyingi kutambua kama wewe ni mwana Yanga. Mwana Yanga ambaye ukijifungia chumbani, ukisikia klabu yako inamgombea mchezaji, una uwezo hata wa kutia udhu kusali Mwenyezi Mungu amtie pesa huyo mchezaji achague klabu yako. Ndio maana Yanga ninayemzungumzia hapa. Mwana Yanga ambaye ana wivu na mafanikio ya klabu yake, anatamani timu yake ipate kila siku na tupate vikubwa zaidi inshallah. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa. Simzungumzii mwana Yanga oya oya, mwana Yanga matukio. Yanga imemfunga mtu na wewe ndio unapita mtaani unakimbia, wewe Yanga sana. Hapana. Nazungumza mwana Yanga ambaye moyo wako wenyewe bila mtu yote kukwambia unajua wewe Yanga ipo ndani ya kifua chako. Ni timu ambayo inaweza kukupa furaha na inaweza kukupa kilio siku moja. Ndiyo mwana Yanga ninayemzungumzia hapa, na ndiyo wana Yanga ambao naamini wapo wameizunguka hii klabu. Kampeni hii ndugu zanguni, sio kampeni ya Dar es Salaam, sio kampeni ya Dodoma, sio kampeni ya Tanzania, sio kampeni ya East Africa. Ni kampeni ya kidunia ambayo inatakiwa wafikie wanayanga wote, kwamba tumezindua tofali la ubingwa, na hili tofali kila mwanayanga anatakiwa alinunue kwa ajili ya kuja kuchangia mafanikio ya klabu yao kwa msimu unaofuatia. Sasa tofali la ubingwa ambao nimeelezea hapa umuhimu wake na kwa nini tumelizindua, ni tofali linalofananaje? Isije mtu siku moja akaja hapa klabuni na mfuko wa simenti akatufyatulia matofali hapa nje. Hapana, tumaanishi matofali hayo. Tofali tunalomaanisha hapa la ubingwa ni tofali lako wewe mwana Yanga ili kuwa mwanachama wa hii klabu. Pengine tayari mwaka jana ulikuwa mwanachama, ulilipa ada yako na upo kwenye tawi lako, lakini pengine wewe mwaka jana haukulipa ada yako, lakini mafanikio ya timu yamekufanya ujisikie vibaya kwamba safari hii unasherehekea lakini hapakuwa na mchango wako. Yaani unasherehekea na wenzako, na hii kitu inaumiza sana, pengine huwezi kusema, lakini ukijigundua kwamba wewe hukushiriki chochote msimu 2024-2025, hukulipa ada yako ya wanachama, leo hii hata ukitaka kupost, kutamba, kuvimba, kujivunia mafanikio ya timu yako, kuna nafsi na kusuta. Ambia wewe ukuwemo, wewe hukushiriki wakati watu wanatafuta haya mataji. Kwa hiyo nafasi ndo hii sasa, wanayanga wenzangu, nafasi ndo hii ya kuijenga Yanga bora, Yanga tishio ya msimu wa 2024-2025, na tunaijenga kwa kila mwanayanga kulipia tofali lake la ubingwa. Tofali la ubingwa nalizungumzia hapa ndugu zanguni ni ada yako ya wanachama, na hii ni kampeni ambayo imehusisha mitandao ya simu, kampeni ambayo imehusisha benki zote ambazo tunashirikiana nazo, kampeni ambayo itashuka kwenye matawi yote ya klabu yetu ya Yanga. Kila mwana Yanga anatakiwa alipie tofali lake la ubingwa, na hiyo tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali la ubingwa wa msimu 2025-26 linauzwa shilingi 24,000. Ukilipa kwa njia ya mitandao tofali lako la ubingwa, maana yake wewe umeshakuwa mwanachama wa hii klabu. Na hii kampeni nimewambia tutaifanya kwa hii miezi miwili kwa nguvu kubwa. Tutazunguka, tutahamasisha kwa nguvu kubwa katika hii miezi miwili, hii kampeni iwe mafanikio makubwa. Kampeni hii inatutaka Sisi wanayanga tukusanye matofali milioni 1 kwanza. Ndani ya miezi hii tukusanye matofali milioni 1. Najua tuko wengi wanayanga duniani, tuko wengi sana sana. Hapa Tanzania peke yake tuko zaidi ya milioni 40 hapa. Tanzania peke yake tuko zaidi ya milioni 40 hapa. Sijagusa Kenya, sijagusa Uganda, sijagusa Zambia, sijagusa huko Ulaya ambako pia wanachama wetu wapo. Lakini tumeanza na kiwango cha chini kabisa. Tuko wengi lakini tumeanza na matarajio ya chini. Tumechora draft ya chini kwamba tukipata matofali milioni 1, wanachama milioni 1 wa Yanga wakanunua matofali haya, maana yake tutakuwa tumeshapata kiasi kizuri cha pesa cha kuanza msimu kwa kishindo. Tutaweza kuweka kempu nzuri kwenye pre-season, tutaweza kukamilisha madili yote ya wachezaji wakubwa ambao tumewatarget sokoni, tutaweza pia kuanza msimu kwa kishindo na kwa kuumaliza kwa kishindo. Hatutaanza tukiwa tumejibanabana. Kwa tunahitaji matofali ya ubingwa milioni 1. Matofali milioni 1. Sasa basi, hapa ambako unanisikiliza sasa hivi, kama unataka kulipia tofali lako kwa njia ya mtandao ili uwe mwanachama wa klabu ya Yanga, kwa sababu haya matofali unajua ni tofauti na mtu kulipia tu. Hapana, hapa unalipa ada yako ya wanachama. Yaani ili uchangie, unachangia ukiwa na heshima ya kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Hautoi tu hela yako kama sio watu wanataka kufyeka viwanja sijui Bunju huko wapi. Hapana. Unatoa hela yako na tunakureward heshima ya kuwa mwanachama wa hii club. Mwanachama mwenye haki zote za hii club tunakureward. 24,000 yako inakutambua kwamba wewe sasa ni mwanachama wa hii club na unapewa heshima ya kutambulika kama ni mwanachama wa hii club. Kwa hiyo ile namba yako ya simu utakaolipia ile muamala kwa njia ya mtandao ndiyo namba ambayo itakuwa namba yako ya wanachama. Sio kama mnaelewa vizuri hapo. Ndiyo namba ambayo itakutambua kama wewe ni mwanachama wa Young Africans Sports Club. Mitandao yote unaweza kulipia. Yote. Hapa na mfano wa Yas na mfano wa M-Pesa na Airtel Money. Utaratibu ni rahisi sana kwa ambao wanisikiza sasa hivi. Nataka kampeni ianze ndani ya miezi miwili tufikie matofali milioni 1. Lakini nataka siku ya leo tuweke pia historia. Tuweke matofali mengi zaidi. Wanachama wa Yanga tulipe ada zetu zaidi, kila mmoja anunue tofali lake. Ili tuweze kuweka historia leo tu. Angalau leo tufunge hata matofali 20,000, 50,000. Inawezekana? Inawezekana kabisa. Leo tukiamua wana Yanga tunakamilisha matofali 50,000, inawezekana. Sasa basi kwa njia ya Mixx by Yas ni rahisi sana. Taratibu ni zile zile za kulipia fedha, huduma za kifedha, nyota 150 nyota 01, unachagua namba 4 lipa bili. Ukichagua namba 4 ambayo ni lipa bili, unachagua namba 3 ingiza namba ya kampuni, na hapo namba ya kampuni ndio iandike pembeni hii. Kwa watumiaji wa Mixx by Yas, iandike pembeni hii namba, ndio namba yako ya kulipia tofali lako la ubingwa na ndio namba ya kukupa wewe heshima ya kuwa mwanachama wa hii club. Namba hii ni 888844. 888844. Hiyo ndiyo kumbukumbu namba. Ukishaweka kumbukumbu namba, baada ya hapo unaweka namba yako ya simu ambayo utaitumia hata baadaye, na itakuwa namba yako ya kutambulisha kama wewe ni mwanachama wa Young Africans Sports Club. Ukishamaliza hapo unaweka kiasi cha shilingi 24,000, ndio bei ya tofali letu la ubingwa. Shilingi 24,000. Unatia shilingi 24,000, ukishatia shilingi 24,000 unaweka namba yako ya siri, unabonyeza namba 1, umethibitisha muamala, unasubiri message kutoka Yanga kuambiwa kwamba wewe sasa 24,000 yako imeshaingia wapi? Yanga. Na automatic hapo tayari wewe umeshalipia tofali lako moja, tofali la msingi, tofali la ubingwa kwa ajili ya klabu yao kwa msimu wa 25-26. Hiyo ni kwa Mixx by Yas. Ni muhimu kaandika pembeni, mwana Yanga unanisikiliza, pale kwenye namba ya kampuni ni 888844. Hiyo ndiyo namba ya kampuni ya kukupeleka kwenye kulipia tofali lako la ubingwa. Lakini pia kwa watumiaji wa Vodacom kwa maana ya M-Pesa, namba ya kampuni ni ile ile 888844. Kinachobadilika ni procedure tu. Huku ni nyota 150 nyota 00 reli, na chagua namba 4 lipa kwa pesa, namba 4 lipa kwa kampuni, siweka namba ya kampuni.
Namba ya kampuni ndio hiyo nimekutajia 888844. Yaani hii namba hii ikibidi tuwe tunaiimba. Ukikutana na mwanachama mwenzako mahala, mwambie tofali la ubingwa umeshanunua? Umeshalipa tofali lako la ubingwa? Aikwambia bado, mwambie chukua simu yako, nenda kwenye huduma za kifedha, mkifika kwenye namba ya kampuni muimbie hiyo namba 888844 kama anatumia Tigo na kama anatumia Yas au kama anatumia Vodacom. Lakini kwa watumiaji wa Airtel namba hii imebadilika, namba ya kampuni. Hiyo namba 888844 ni watumiaji wa Vodacom na Yas. Lakini watumiaji wa Airtel baada ya kufuata zile procedure za malipo ya kifedha, nyota 150 nyota 60, namba 5 unalipa bili, namba 4 unachagua lipa namba. Namba ya kampuni kwa Airtel Money hii nayo iandikeni vizuri hapo, watumiaji wa Airtel ambao ni wanayanga ni 555533, 555533. Hawa ni watumiaji wa Airtel. Ukimaliza hapo unaweka namba yako ya kumbukumbu ambayo ndiyo namba yako ya simu. Namba yako ya kumbukumbu ndiyo namba yako ya simu. Namba yako ya simu ambayo baadaye itakutambulisha wewe kama mwanachama wa klabu yetu Young Africans. Ukimaliza hapo unakuwa umeshalipia. Kampeni hii nimewambia ni kampeni ya kidunia. Kwa hiyo kutoka leo tutaanza kuwatangazia namba za akaunti za benki za Yanga ambazo hata ukiwa Marekani huko wapi utaweza kulipia tofali lako la ubingwa. Sasa mtu mmoja akaniuliza, mimi naipenda timu yangu, sitaki kulipia tofali moja. Nataka nilipie matofali hata 10 hata matofali 20 ili huu msingi ukamilike mapema. Haukatazwi ndugu yangu. Haukatazwi. Hakatazwi mtu kulipia matofali 20, matofali 1000, matofali 10,000. Haukatazwi. Ni wewe na mapenzi yako. Ila tutakalolitambua kwenye mfumo wa wanachama ni tofali lako hili moja. Mengine yale tutayatambua kama ni mchango wako wa kuujenga msingi. Ila kwenye mfumo wetu tutakutambua kwa namba yako ile ya simu uliolipia tofali lako moja kuwa mwanachama wa klabu yetu. Ukilipa mengi tutaona namba yako na tutakwambia bana, umelipa matofali 1000, wewe ni mwanachama, matofali yako tumepokea matofali 1000. Au unaweza kuamua matofali yangu 1000 hawa na wagea wana Yanga hawa, pia inaruhusiwa. Bana, mimi matofali yangu 100 nalipia na fomu kabisa na tawi langu. Unalipia na matofali 100 yanakubalika na una fomu tawi lako la Yanga, idara yetu ya wanachama inakuja kuwapa cheti cha ithibati. Sasa huu ni kwenye mfumo nimesema hapa mitandao na benki ambazo tunakwenda kuanza nao. Lakini kwenye matawi pia tutawafikia wote, na hii sauti wafikie wenye viti wote wa matawi, makatibu wa matawi. Sasa hivi kwenye magrupu haya ya WhatsApp kusiwe na mjadala mwingine wowote zaidi ya tofali la ubingwa. Yaani kila mtu ambaye yuko pale kwenye grupu lako mwambie, ndugu yangu, huu sio muda wa kupiga tena maneno. Huu ni muda wa kuijenga Yanga bingwa ya msimu 25 26. Umenunua tofali lako? Kama bado mwambie, muelekeze anunue tofali lake ndio tuendelee kuchati pale. Na ukishalipia, ukipata ile message yako kwamba umeshalipia, umelipia wanachama na Yanga imekujibu kwamba tumepokea muamala wako, usione aibu. Screenshot ile, post status, post Instagram, waambie mimi tayari nimeshanunua tofali langu la ubingwa na sasa nimechangia klabu yangu kwenda kwenye mafanikio ya msimu 25 26. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wana Yanga, kampeni hii imeanza leo na ni kampeni ambayo tutaiwekea nguvu kweli kweli. Idara yetu ya wanachama haitalala kutoka leo, itahakikisha inafanya kazi kwa masaa 24. Masaa 24 kukuhudumia mwana Yanga tuweze kupata mafanikio kwenye kampeni hii. Lakini pia tutaanza kampeni hii kuizungusha Tanzania nzima. Wana Yanga waelewe umuhimu wa kulipa ada zao, umuhimu wa kununua tofali la ubingwa leo kwa ajili ya kupata mafanikio ya msimu unaofuatia. Taratibu nyingine tutakuwa tunazitoa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Kukiwa na changamoto, ziko namba za simu ambazo hapa nitataja moja, lakini ziko namba za simu nyingi ambazo tutazitumia kwa ajili ya kupata maelezo. Namba ya simu, lakini hii ni WhatsApp only. Hii ni WhatsApp. Una changamoto, tuma message pale, labda umelipia uelewi nini, unataka kupata kumbukumbu namba, uelekezo ilikuwa namba ngapi? Namba ni 0767 782304. Naomba kuirudia 0677 0767 0767 782304, 0767.